Mke wako pamoja na mama mwenyewe wamenitukana.
Ya, hizo taarifa nilipata, mama alinielekeza. Lakini wewe usijali tu. Wewe mwenyewe alipenda zawadi yako, lakini alishindwa kukwambia pale. Sawa. Vipi, umepika nini?
Nimepika ugali na dagaa.
Unapenda dagaa wewe? Toka zamani tu dagaa dagaa.
Sasa nitakula nini?
Ya, usiwaze, kesho nakuletea nyama, sawa? Kwa mimi ni White City. Maana leo hii Yanga yupo uwanjani. Sawa?
Ngoja kwanza. Unakumbuka nilivyoongea? Ili shati ni chafu. Naomba uoge kwanza, ubadilishe nguo ndo uende.
Sasa nitachelewa.
Hauwezi kuchelewa kidogo tu.
Basi niandalie maji basi chap chap.
Njoo basi.
Ila wewe. Da. Habari za leo?
Salama.
Umeshindaje?
Vizuri.
Hivi watoto wako poa? Sawa.
Vipi wewe umechelewa kurudi? Ulikuwa wapi?
Leo nilikuwa naangalia mpira wa Yanga ndio maana nimechelewa.
Hata kama huo mpira ulianza saa ngapi na sasa ni saa ngapi?
Mke wangu jamani. Mpira umeanza saa 4. Na saa 4 unajua ni masaa mawili mpira ndio unaisha.
Kumbuka hapa uliondoka saa ngapi? Hapa umetoka saa 1. Na maana hayo masaa mangapi hayo yaliyopita ulikuwa wapi?
Jamani, si nimekwambia nilikuwa naangalia mpira jamani.
Hata chakula hujala. Unategemea hii sasa utakula?
Sawa, hata kesho nitakula.
Na maana uko ulikotoka umekula.
Jamani mke wangu. Imekuwa hayo tena jamani.
Yaani mimi sipendi tabia kabisa. Sipendi, sipendi. Yaani sipendi, unanichukiza vibaya mno.
Basi nisamehe basi. Nisamehe basi. Sawa.
Alafu hiyo nguo mbona hukutoka nayo hapo? Umetoa wapi?
Nilienda kule nyumbani kule, nilipitia kule nyumbani. Sasa ile nguo ilikuwa chafu sana, nikaamua
Umeanza kuchangamka. Ina maana ulipotoka hapa nyumbani ulikuwa hujui kama hiyo nguo ni chafu?
nilipitia kule. Nilikuwa nataka ni
Tangia lini? Tangia lini ukapitia kule ukaenda kubadilisha nguo?
jamani. Kwa hiyo ni makosa mimi kwenda kwangu kubadilisha nguo jamani.
Hata kama sio kwako.
Mimi najua wewe una wivu.
Yaani sio hivyo, sio hivyo.
Yule, ngoja nikuelekeze sasa.
Mimi nikiwa naongea, hata kama ungekuwa ni wewe, wewe fikiria, mimi ningekuwa natoka hapa naenda kubadilisha nguo sehemu ambayo wewe huijui, ungekuwa unajisikiaje?
Basi nisamehe. Yaishe, nisamehe mke wangu.
Hilo halijaisha bado. Utanieleza tu vizuri, sijapenda.
Jamani.
Yaani kwanza aliingia hata akilini.
Kwa mimi
Yaani haliingii, haliingii, haliingii kabisa.
kwenda tu nyumbani pale jamani kubadilisha nguo nimekosea.
Yaani nyumba ingekuwa peke yake, ningekuwa mimi, lakini kule kuna mwanamke. Na kwanza nahisi ulikuwa huko huko.
Sikia no.
Huo muda wote huu ambao umejizungusha ulikuwa huko huko. Maana nasikia mpira umeanza saa 2, umeisha saa 4, saa hizi ni saa 6.
Mke wangu. Cha uongo basi.
Usijifanye unafuatilia mpira sana, hata sisi ni wafuatiliaji sana sana sana.
Nisikilize. Nisikilize basi mke wangu. Nisikilize basi moyo wangu. Unajua nakupenda sana. Mimi nakupenda sana mke wangu. Siwezi nikafanya hivyo vitu. Nilivyoondoka hapa nikaenda kule Nikabadilisha nguo. Nisamee kwa sababu sijabadilishia hapa nyumbani.
Ionekane kwamba mimi yani sikulei labda na kuacha mchafu mchafu hivi, hujui unanitengenezea picha gani kwa yule mwanamke?
Amina bwana. Usinifanyie hivyo basi mke wangu, nakupenda. Siwezi nikakufanyia hivyo vitu. Mimi najua yule ni wakupita tu amekuja. Yaani naomba unielewe basi. Siwezi nikafanya huo ujinga.
Leo amekuwa ni wa kupita. Siku zinakuja, tutaona. Twende ndani.
Jamani. Sawa.
Mume wangu,
Naam mwaji.
unaenda wapi asubuhi yote hii?
Nilikwambia nimepata chumba. Kwa hiyo nataka nikafukuzie mzigo huko. Najua mimi nataka tuweke t-shirt hata mbili tatu. Endelee kuuza sawa? Yeah. Ndio nawahi hivi nataka nikaangalia mchakato.
Basi sawa, haina shida, lakini usichelewe kurudi kama jana.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi sijapenda kabisa.
Nimekuelewa, wife, nimekuelewa. Hii haitajirudia tena.
Sawa, mi baadaye nitatoka niende sokoni mara moja.
Aha. Haina shida.
Haya, sawa.
Haya, poa. Baadaye.
Haya, nenda salama.
Poa.
Haya.
Wendo kitumbua, wendo sambusa, basi njoni chumu baby, ndo tuseme umesusa. Wendo mwisho wa reli, kwako nimeweka nukta. Walokwambia nala Zuchu sio kweli, wanazusha. Wanaokaa vikao sisi kutujaji, wape pole yao wanatwanga maji, na ongeze bidi kwenye urokaji, tukoteni jibi penzi fulu chaji, fanya wainama wainuka, kigu kinyanywe kama unatupa, yani wainama wainuka, kigu kinyanywe kisha kanuka, mikochana na wewe chitaki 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 mi kuachana na wewe chitaki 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 mi mchana nikupe tango siku ndizi swadakta tuanze fanya mambo.
Kosa langu ni nini? Nilikubali mapenzi kwa moyo wa dhati, lakini unanifanya mtumwa wa huzuni. Je, utabadilika au ndoto ni hii?
Wewe dada, dada, nakuomba mara moja. Karibu. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Za kazi dada?
Salama za wewe?
Nzuri. Samahani dada, hivi wewe ndo mke wa Manga?
Au nimekufananisha?
Yeah, ndo mimi.
Dada una moyo. Kuishi na mke mwenza kama yule. Ana tabia mbaya yule dada. Hey. Yule nahisi hata sigara anavuta. Uhuni so uhuni. Ukorofi so ukorofi. Yaani anapiga hadi mama yake mkwe. Sasa pamoja na hayo yote anayoyafanya huyo mwanamke, lakini hawajawahi achana. Ni wanapendana. Sijui yule mwanamke ana dawa, hata mimi wanashindwa elewa. Maana nini atake yule mwanamke kwa Manga? Ila dada yangu, mimi naona una moyo sana, na pia umemfaa sana Manga. Huenda akapata hata pumziko la roho, maana sio kwa yule mwanamke. Ndoa kipenzi changu ni kuvumilia. Hakuna ndoa rahisi. Vumilia tu, muombe mume wako awe anakuwaza. Ah, dada nisikucheleweshe. Mimi nilikuwa nimekuitia hilo tu. Naweza ukaenda. Haya sawa, mimi naenda. Sawa, karibu.
Nimevaa taulo la machozi kila siku, mke mwenza unacheza na moyo wangu, unanidharau kama sipaswi kupumua. Kwa nini hivi? Kwa nini unaniumiza? Mke mwenza, mbona unanitesa? Vitimbwili vyako kama drama ya vita, ujinga wako unanipiga bila mikono, majivuno yako ni kama miba moyoni. Unapita kama malkia wa dunia, lakini moyo wako ni barafu ya tundra. Ukicheka ni sumu, ukinyamaza ni radi. Kwa nini moyo wangu ni shamba la mateso? Nimevumilia kama mti wa jangwani, lakini upepo wako unazidi kunikata. Mke mwenza,